Karibu sana kwenye showcase. Mimi naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtoto Mlali Kongwa. Ngoma ambayo umetoka kuitazama inaitwa Baluza, na ni maneno ambayo kama usipokuwa na ulimi mzuri unaweza kusema buluza, lakini ni Baluza. Moja ya ngoma kali kabisa kutoka kwa Richard Mavoko, Rich Mavoko. Miongoni mwa wanamuziki A-list wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na inaendelea kusumbua, lakini habari nzuri ni kwamba leo niko naye kwenye showcase na amekuja na mgeni anakuja kumtambulisha. Ukiangalia vizuri kwenye Baluza unamwona Baby Drama, binti ambaye amekuwa akicheza kama official dance kwenye video nyingi sana, lakini hapo ameonekana kama DJ. Kwa taarifa ambazo niko nazo sasa hivi ni ana practice with DJ, kwa ni DJ, na hii ni video ya kwanza anaonekana akiwa anafanya mixing kama DJ. Shout sana kwa Baby Drama, lakini shout sana kwa Rich Mavoko kwa kumwamini na kumpa nafasi kumuonyesha kwenye ngoma hii ya Baluza. Karibu sana kama ndo unaungana na sisi, hujachelewa. Unaweza kutufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X pamoja na Facebook. Mimi natumia Timothy Chelula, UTV TZ pamoja na Azam TV TZ. Karibu kwenye showcase, niko na Rich Mavoko na yupo na mgeni atamtambulisha rasmi. Rich, karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Richard Mavoko. Anajua. Huyo anaitwa Sipi.
Yes.
Yeah, amefanya chorus kwenye nyimbo ya Baluza.
Okay.
Kama unavyosema unaweza ukakosea ukasema Buluza.
Unaweza kusema Buluza.
Ya
Sipi, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana bwana kwenye showcase, nimefurahi umeongozana na gwiji bwana. Huyu ni gwiji. Sisi leo tunafurahi kwa sababu imepita miaka kadhaa hatujapata nafasi ya kuzungumza naye.
kweli.
Kwa hiyo tumefurahi kupata bwana Rich.
Asante, mimi pia nimefurahi sana kuwepo hapa. Yeah.
Long time.
Sana sana my brother.
Nataka tuanzie nyuma kidogo. Ukimya baada ya hizi ngoma kuanza kutoka ukifanya na Chino, aina ya muziki ambao umeutuni, unaona umekuja na sound ya tofauti kabisa na ambavyo tulikuwa tukimzoea Rich yule wa miaka ya nyuma. Sababu ya kutune sound nyingine ilikuwa nini hasa?
Mimi nafikiri ni muda.
Okay.
Muda ndo unaongeaga. Mtu kama ana talent anawezaje kubadilika badilika.
Okay.
Kwa sababu mimi naamini maana halisi ya talent ni kuwa na uwezo, ability ya kuchange kwenye any situation.
Okay.
Yani, nikiwa namaanisha kuna moment, kuna muziki itakuja mingine, vizazi vingine, era nyingine.
Sure. Okay.
So kama utakuwa huna talent itakuwa na wakati wako wa kubaki. Kwenye kitu ambacho na believe kwenye talent ni uwezo wako wa kubadilika.
Okay.
Yeah.
Kwenye Baluza wamekuja na uzao mpya. Mtu kama Sipi tulikuwa tumfahamu.
Yeah.
Umemwamini kafanya kwenye chorus.
Sipi kiukweli kama sisi ambavyo wenyewe mlituamini kama mabrother, na sisi pia tuna hiyo nafasi ya kuwaamini vijana wengine ambao tukiwaona hawa wanaweza na wana talent.
Sure.
Sipi kabla ya kufanya kwenye ngoma Baluza ameshafanya chorus ya Ndege ya Chino.
Okay.
Iko kwenye Ndege, na pia nafikiri kwenye nyimbo nyingine ya Mazegere amefanya. Ni mtu ambaye ameshirikishwa kwenye nyimbo tofauti tofauti ya.
Okay. Mlikutana wapi mpaka ukasema sasa nahitaji nikupe nafasi?
Mimi nilikutana naye Wana Man Gang pale kwa Chino.
Okay.
Kutana naye na nafikiri tuliclick kwa sababu talent wale. Sometimes mioyo inaongea kuliko hata sisi tunavyotaka kuongea.
Sure.
Kwa hiyo niliclick naye na uncle ananitaga uncle. Kwa hiyo mara nyingi ninapokuwa studio naye anakuja. Siku nilipokuwa niko studio kwa natengeneza hichi kitu na Chibi naye pia alikuwepo. Kwa hiyo tokea tu anafanya chorus nikamwambia kaweke wewe sasa hii chorus kwa sababu inaonekana una tune nzuri na sauti yako hii itafit vizuri kwenye chorus.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na uwezo nikaweka mimi, lakini niliona hii nafasi nzuri na yeye pia kufanya kitu.
Okay.
Sio lazima mtu umsaini umfanye chochote, ila ukimpa nafasi pia hata kuonekana inaweza ikamsogeza kwenye namna moja au nyingine.
Yeah. Na ndo safari hii sasa ya kuonekana zaidi.
Yeah.
Sipi bwana, karibu sana kwenye showcase, na mida umepita hapa uko na bwana Rich, na imani utakuja peke yako siku si nyingi.
Yeah.
Ulijisikiaje kupata nafasi na anko kukwambia bwana sasa inabidi wewe utie sauti hapo kwenye chorus?
Kiukweli nilishukuru sana. Kwanza niliona kwanza ni kitu cha tofauti sana kwa sababu sikutegemea kiukweli, lakini ndio hivyo, nahisi tu ni kwa uwezo wa Mungu.
Okay.
Yeah.
Hustling zako za muziki ukiwa mtaani na unapopata nafasi na kina Chino na watu wengine mpaka kufikia umemfikia Rich. Kama kijana sio kitu kirahisi. Kwa mtu ambaye anakutazama kwenye showcase sasa hivi kwenye TV, kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Yeah. Tusichoke kupambana kwa sababu bila kupambana huwezi kupata hayo mafanikio. Kwa hiyo lazima tusitiki kwenye kupambana pia, Mungu tumweke mbele, maana yeye ndo kila kitu.
Okay.
Kwa nahisi hivyo tu unaweza kufikia unapohitaji.
Kama upandishe kofia hivi kidogo ili mtazamaji akiangalia akuone vizuri. Yes. Hapo kwenye kamera utaonekana vizuri zaidi. Okay.
Yeah.
Kuna vijana ambao umewacha mtaani na wenyewe bado wanaendelea kupambana lakini bado wana nafasi ya kufanya vizuri zaidi.
Wako wengi. Vipaji viko vingi mtaani ila tu nafasi.
Okay.
Yes.
Nisikie chorus kidogo ile ya Baluza.
DJ, don't stop the music. Don't stop.
Don't stop. Don't stop.
Don't stop the music.
Don't stop. Don't stop.
DJ, don't stop the music.
Don't stop. Don't stop.
Don't stop the music.
Don't stop.
Yeah.
Don't stop.
Sasa ukisikia kwa haraka haraka unajua unaweza kujua ni Rich tu mwenyewe kaweka chorus. Kweli, yani bila mimi kuniambia kwamba nimeona ukiangalia kwenye ile tag ya wimbo kwamba fulani fulani na fulani, lakini mimi nilikuwa nataka nisikie hao wamekaa sehemu gani? Ile chorus nilikuwa najua ni wewe mwenyewe umefanya.
Yeah, unaweza ukajua hivyo lakini nafikiri ni tune tofauti pia.
Yeah. Safi sana.
Imeleta layer ya muziki tofauti.
Okay.
Yeah.
Hongera sana CP.
Asante sana.
Yeah, hongera sana na karibu sana kwenye game, na nafikiri ndo safari yako sasa hivi. Endelea kumwomba Mwenyezi Mungu ili milango ifunguke zaidi.
Amen.
Inshallah.
Bwana Richi, tuna mambo mengi sana kuzungumza kuhusiana na kazi ambayo umefanya.
Yeah, brother.
Mimi binafsi nimependa sound na jinsi ambavyo unabadilika kwenye kila ngoma.
Asante, asante sana.
Na ukisikiliza Baluza, Kill Myself, Mwakitalema ni aina fulani hivi, lakini ni tone ambayo watu wakufuate wewe, sio umewafuata watu wengine.
Kill myself. Kweli, kweli. Kweli bro.
Ulikuwa unawaza nini hasa?
Kwenye any situation, kwenye any moment, hapo ndo tutaelewa talent yako.
Sure. Okay.
Unaweza ukawa na kitu lakini kikawa hauna huo uwezo wa kubadilika. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa ambacho nachomshukuru Mwenyezi Mungu kuwa na uwezo wa kubadilika lakini still nikawa na ladha.
Okay.
Sababu sio kila mmoja anaweza akabadilika afu akawa mtamu.
Akawa mtamu na ladha ile ile.
Sababu unamtoa katika yani ile natural things ambayo Mungu amemwekea.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuwa na uwezo wa kubadilika hiyo ni kama gift from the God. So me thanks.
Okay.
Yeah, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Baluza ina maana gani?
Baluza ni kukoleza au kuongeza.
Kukoleza au kuongeza?
Ni neno la vibe la mtaani.
Ah, okay.
Yeah.
Ni neno la mtaa.
La mtaa kama nikaushie sasa mtu kaushie chapati au mayai.
Kwa ni street word. Ah, okay.
Yeah.
Ilikuwaje ukampa nafasi pia Baby Drama kwenye video kama DJ?
Baby Drama watu wengi wanamfahamu kama dancer. Lakini nao naona kabisa ni official DJ sababu anafanya mpaka show kubwa naona kabisa.
Okay.
Mimi nilikutana naye Mwanza. Nilikutana naye Mwanza, alikuwa kwenye show za Nandy Festival. Tuliongeongea lakini nilikuwa na wimbo kamsikilizisha akasema da noma hii bro. Sasa nimeona kwa sababu ni DJs utafaa, ni DJ alafu ni dancer, kwa hiyo utafaa.
Okay.
Utafaa kufit, wewe ukikaa hapo utafit kwenye video. Kwa sababu da haina shida bro. Tukifika Dar tukapeana manamba, akafika Dar tukafanya mawasiliano na kwenye video basi akaja akapia. Kwa hiyo mimi nilimuona pale, sio siku alikiwasha niliona bora anaweza, ni noma.
Okay.
Kwa hiyo pia unajua siku hizi madj siku hizi wako na vibe, wana mahype, wana madansa.
Sure. Yeah.
Sasa uzuri yeye iko tofauti kidogo, ni DJ lakini ana dance na yuko na madansa wake.
Okay.
Kwa hiyo mimi hiyo ilinivutia na nilivyoongea naye basi ilikuwa kawaida tu kwamba bwana bro itakuwa sawa basi tufanye hivi na hivi. Akatokea. Yeah.
Nakumbuka wakati napokea Kill Myself, uniambia brother kuna ngoma nyingine inakuja hatari, Baluza.
Kweli. Yeah.
Na wakati unafanya na Chibi, wazo lilikuwa aina hiyo au Chibi alikuwa kuna kitu tayari kashakigusa ukasema tutaka tupite njia hii?
Oh, mimi huwa nafanya sound tofauti tofauti. Na kitu kizuri kutoka kwangu wasipendi, hata nikienda studio sipendi kusema naenda kufanya kitu gani.
Okay.
Na mimi napenda tu hiyo Mwenyezi Mungu alolipanga ndio iliwe, sio mimi ninachokipanga ndio kiwe.
Kitokee.
Kwa hiyo nilifika kwa Chibi akapiga midundo tofauti, lakini ule mdundo kwa sababu nilikuwa natafuta kitu cha vibe, akasema basi tukae kwenye huu mdundo. Yeah. Lakini haikuwa kitu ambacho labda nimepanga au nimefanya nini, hapana.
Okay.
Mimi sipendi kupanga vitu vyangu.
Sure.
Yeah.
Sipi alikuwa kwanza kuingiza sauti au wewe ulikuwa kwanza?
Yani sisi wote tumekuta beat.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo yani sisi tulianza kulikuta beat, tukalisikiza beat, yani tulisikilizishwa beat kadhaa, tukasema hii ndio itafaa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikaanza, nafikiri nilianza mimi kufanya verse.
Yeah.
Ndo kitu kama hicho.
Haikukuogopesha Sipi kwa maana kaka mkubwa kaweka sasa hapa mimi napitaje?
Wewe mwenyewe unamuita anko. Anko kashatia mambo yake hapo, mimi napitaje hapo?
Kwa kuwa ndo ilikuwa ndo ilibidi sasa nifanye kwa ilikuwa ndo hamna jinsi.
Imepangwa ya hivi. Okay.
Yes.
Lakini kuna hali fulani hivi ilikutia mashaka, nikasema nimepewa nafasi kweli, lakini anko ndo kashatia mzigo hapa, nikisikia jinsi alivyopita mimi napitaje?
Kuogopa lazima. Yeah.
Na ile ukishaingiza sauti unasubiria kwamba comment, bwana vipi producer, anko anasemaje, vimekaa au? Ile moment nataka uniambie wakati unasubiri.
Hiyo kama unasubiri majibu hospitali.
Unaumwa nini?
Yaani kama vile umeenda kumpima HIV afu unaambiwa nasubiri alafu unaanza mtu anaanza kucancel kidogo bwana, unajua hivi vitu sio ndo kufa.
Tagombana naye.
Hongera sana. Mimi nimefurahi sana namna ambavyo umepewa nafasi. Na Rich pia hongera kwa sababu unajua kwa wanamuziki wa sasa hivi kumwamini kijana ambaye hajapata nafasi kwa namna ambavyo umemwamini, ngoma ambayo wewe unajua kabisa hii ngoma yangu inaenda mjini, alafu unamwamini mtu ambaye bado hajapata nafasi kubwa sana, sio kitu kirahisi.
Asante bro. Kabisa kabisa kabisa.
Na tumekuwa tukiona sasa kwa sasa hivi nimekuwa ngumu sana. Sasa hivi makolabo ni mtu ambaye anamjua na uwezo anakaa.
Sana sana. Yeah.
Tofauti hapo inakuwa ngumu.
Kweli kweli kabisa bro.
Humu ndani umemsikia Chino Wanaman akisema baluza. Ndio vitu kama hivyo ni kunogesha na utamu unaendelea, yani lazima vitu kama hivyo viendelee. Shout sana kwa Chino, ni miongoni mwa vijana ambao kiukweli anaishi kwenye ndoto. Kama wewe ni kijana ambaye unatazama show sasa hivi, amini kwamba ipo siku ndoto yako inaweza katimia na usikate tamaa. Kikubwa ni discipline na hakikisha unakuwa humble. Unajua maisha sasa hivi dunia imebadilika, ili upate msaada lazima mtu akuone uko humble kiasi fulani hivi. Lakini ukiwa machino sana, yani kila kitu unajua wewe, utaendelea kujua hivyo unavyovijua, alafu hautoboi. Shout sana pia kwa CP ambaye niko naye hapa, amepata nafasi kubwa sana kwenye Baluza, na Baluza imempa nafasi, imemtoa. Yaani mimi nakwambia hivyo dogo, wewe tayari ushatoka. Kwa sababu kupata nafasi kwenye showcase huko na Richi, mimi nishakubless tayari. Nasubiria tu. Bana anko, isikilize hii tunakwenda. To bless, nasema bana anko tunakwenda mjini. Sio?
Yeah.
Safi sana, hongera.
Asante sana.
Bana Richi, shout sana, endelea kufanya iko ambacho unakifanya.
Yeah brother.
Yale maswali mengi ambayo watu walikuwa wanajiuliza kuhusiana na Richi, anakaa kimya, Richi vipi? Na hivi ni majibu mazuri ya kwenye hizi ngoma, sio kuongea, ni vitendo zaidi.
Kweli kweli kweli, kwa sababu sio wote tunaweza kujaliwa kujua kuongea. Haimaanishi kwamba hatuwezi kuongea, ila kujaliwa tu kujua kuongea sana ni talent.
Kuongea ni kitu kingine sure. Huwa ina kustress unapokuwa kimya, afu yale maneno ya mitandao, wewe kama mwanamuziki ukichukulia ni kwamba level ambayo ulifika ni kubwa, ni miongoni mwa wanamuziki A-list kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Maneno huwa ya kustress kwamba Richi mbona yuko kimya, Richi vipi kapotea, Richi atarudi kweli, alafu wewe unakuja kuprove wrong na vitu kama hivyo.
Mimi nafikiri kwa moja ya nachoelewa mimi, msanii hana publicity mbaya. Either iwe amesema kwa ubaya au kwa uzuri.
Okay.
Kitu kibaya tu ni wewe kufanya vitu vibaya.
Sure.
Yani watu wakiwa na uhakika kwamba hichi kitu umefanya. Kwa mimi muda mwingine comment nachukulia ni kama sehemu ya watu kuweka maoni.
Okay.
Na sehemu ya maoni huwezi kumwambia mtu aweke maoni ya aina fulani. Unaona, hii ni sanduku la maoni. Kwa hiyo mtu anaona anaweza kusema chochote.
Anachojisikia.
Anachojisikia. Kitu kizuri unatakiwa ujifunze kwenye chochote kibaya pia kunaweza kukawa kuna jambo jema kama utaweza kung'amua, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza akakusema anakusema kutokea anakusema kutokana na vyanzo vyako.
Okay. Sure.
Asemi kutokana amekurupuka. Either atakuwa anaongea uongo au ukweli. So mimi huwa napenda kusoma na kuwasha kama vilivyo.
Okay.
Vyenye maana utaondoka navyo, vyenye ambavyo havina maana utaachana navyo. Yeah.
Story behind kwenye Kill Myself ni nini uliwaza? Ulikuwa unafikiria nini?
Mimi nyimbo zangu zote ni vibe. Hasa hizi za aina hii za mapiano, Afro piano.
Yeah.
Zinakuwaga ni vibe kwa sababu naangalia trends za muziki, lakini pia naangalia ni kitu gani ambacho haswa kwa sasa mtu ukimfanyia atajihisi Tuko pamoja na wewe. Sababu muziki unajua ni lugha ambayo hata kama mtu humjui lakini unakuwa unapenda kitu chake.
Okay. Yes.
Ni lugha ambayo inacheza na moyo.
Nacheza na moyo.
Kwa hiyo mimi nimeangalia trends na watu ambao sasa hivi wanapenda kuflex, watu wanapenda vitu fulani hivi ambavyo wanajua na Wanyamwezi. Kwa hiyo umeona ndio maana nimeweza kuswitch kwenye Kill Myself. Ni vibe ya kutokana na muda.
Okay.
Yeah.
Sipi, tutarajie nini?
Yeah, bro.
Kwa sababu kwenye Baluza ndo ushafanya vizuri na ngoma ishakwenda, tutarajie nini kutoka kwako?
Na
Bado utaendelea kupata makolabu au suni unakuja wewe kama wewe?
soon nitakuja mimi kama mimi mwenyewe. Ila tu tumuombe Mungu vitu vingine viende kama tunavyopanga.
Okay.
Yes.
Aina gani ya mziki ambao unapenda zaidi au wewe ni uko flexible? Ukipewa hip hop utafanya chorus, ukipewa afro utafanya chorus, ukipewa reggae utafanya, au una base kwenye aina fulani ya muziki?
Mimi kote kote nina change.
Okay.
Ila tu huwaga naangalia sasa hivi tu kuna muziki gani. Yes. Ila mimi kote kote naimba.
Sawa.
Yaani nyimbo aina yoyote. Yes.
Katika hao vijana sasa hivi kuna kijana yote ambaye anakusumbua anasema, kuna vijana wanangu, hii Gen Z yangu, sababu ni generation yenu ya vijana ambao wanakuja sasa hivi. Kuna kijana yote ambaye anakusumbua?
Kiukweli labda ni nafasi, lakini yeah, lakini kwa kipaji kila mtu ana watu wake yani.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ana watu wake, pia mimi mwenyewe nina watu wangu. Yes. Kikubwa tu kazi ndio kitachomuonesha mtu thamani yake.
Kutoka sure.
Yes. Yeah.
Rich, hujafikiria kuwa na record label?
Mimi nafikiri neno longea ni kubwa sana. Unaposema record label ukilitafsiri kwenye ukubwa na worldwide unaweza nikaja nikafungwa. Sema tu labda useme hujafikiria kuwa na msanii. Sisi bado hatujafikiria kwenye huo ukubwa. Lakini tunakuwa na matamanio na sio mbaya kuwa na matamanio. Au mimi naweza nikawa natamani kuleta generation yangu, yani mtu kutoka awe kama mimi.
Sure.
Exactly, lakini lazima nikae naye. Kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui nimezaliwa kutoka kwa kina nani. Sina msanii ambaye nikutana naye akanifundisha. Lakini nilikuwa inspired na wasanii tofauti tofauti wa nyuma mpaka wa hip hop.
Okay.
Kwa hiyo nikitaka kuwa na msanii lazima mimi mwenyewe naamini kabisa, yani so huyu hii ndio talent yake.
Okay.
Isio kwa sababu amependa, kwa sababu kuna marafiki zake wanaimba au kuna mtoto wa jirani alikuwa anaimba. Anaweza akabaki. Sababu sisi tumeanza kupenda muziki kabla ya kupenda hela. Yaani leo tumekuwa kabla ya kupenda hela.
Umeanza kupenda muziki kabla kwanza?
Ndio maana muda mwingine hata unaweza ukasema hii hela haina mpango. Kwa sababu tumekuwa tunaupenda tu, sio kwa sababu ya hela.
Sure.
Ijapokuwa hela ndio zinafanya sisi tunaendelea kufanya muziki. Kwa hiyo mimi nitakuwa na msanii kwanza lazima awe na talent. Natamani kuwa naye. Kuna watu kama kina Sipi niko nao wana talent, lakini still bado kuna jinsi ambavyo unaweza ukamshape.
Sure.
Na inakuwa rahisi kwa sababu anakuwa yuko na traffic karibu kwenye hizi traffic, maana yake amesha mtu msimamizi. Sababu sisi hatukuwahi kuwa na wasimamizi, tulikuwa tunafanya wenyewe.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nikipata mtu kama kijana kama Sipi au mtu yoyote ambaye naweza nikamsign, itakuwa yeye rahisi kusoma vitu vingi. Sijui unanielewa, lakini nahitaji awe na kitu cha ziada ili kimsaidie.
Sure. Okay.
Kwa hiyo inshallah panapo majaliwa itakuwa nzuri sana.
Sawa. Ingawa umeogopa neno record label kwa sababu ni pengine Mwenyezi Mungu anaweza akabless.
Mimi napenda matamanio. Ila tu nimesema ni kwamba hatujafikia Tanzania, hatujafikia hivyo.
Amjawaza hii kwa ukubwa huo.
Hiyo nimeongea kwa wote. Sijui unanielewa.
Kwa hao ambao wanasema na record label.
It's okay, tuna matamanio. Na kunaga mtu ambaye anasema nataka kuwa mtu ambaye unampromise mamako au mtu yoyote au mzazi wako kwamba lazima uishi vizuri.
Sure.
Hiyo ni lengo zuri. Na ndio maana tuna matamanio mazuri.
Okay. Sure.
Kwa hiyo inshallah panapo majaliwa tunachokisema kitakuwa na kitakuwa kama vile ambavyo hata kama sitakuwa hatupo, lakini kitakuwa kwa sababu kuna watu walikuwa wana matamanio.
Yeah. Amin inshallah.
Lakini still bado.
Sure.
Yeah.
Mtazamaji wa Showcase, bado nipo na Richi na vile vile niko na Sipi. Tunapata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na muziki, lakini vile vile goma la Baluza ni goma ambalo limetamba na linaendelea kutamba sana. Ndio ngoma ambayo ni current kabisa ya Rich Mavoko, na bado naendelea kupiga na story kuhusiana na ngoma zake nyingine ambazo zimetoka na aina ya muziki ambayo anafanya. Kuna tune fulani hivi, kuna sound ya pekee yake. Kwa kama kuna wengine wanafanya, Pengine utapita kwenye njia yake, lakini mimi binafsi kwa uzoefu wa kukaa kwenye hii game na muziki ninavyojua, hii ni sound ya Rich Mavoko. Asije akatokea mtu akasema Rich anafanya kama mimi, wengine watafanya kama Rich.